Jambo la pili ni maombi. Yesu na uyesu wake alikuwa mashine ya maombi. Yesu na uyesu wake. Unajua Yesu ni Yesu, Yesu ni Mungu, lakini bado alipokuwa katika mwili alitaka kutuonesha kwamba maisha kwenye mwili hayawezekani bila maombi mengi. Waebrania 5:9. Waebrania 5:9. Yeye katika siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumuokoa. Maombi moja, dua mbili, sala tatu, machozi nne na kulia sana tano. Wewe unatoa nini kamasi? Unatoa mlio wa madeni. Yesu alitoa. Yesu alianza kuomba maombi kama tabia, baadaye akageuka maombi kama sadaka. Ndio maana maandiko yanasema alimtolea. Kuna wakati maombi unakuwa muombaji mpaka maombi yanageuka kuwa sadaka. Auombi kwa sababu unasikia uwepo, unaomba kwa sababu hata nisipojisikia hii ni sadaka yangu kwa Bwana ya masaa mawili ya maombi. Pokea neema ya kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3, kuna mtu anaitwa Kornelio. Maombi ni sadaka. Aliambiwa maombi yako na sadaka zako vimekuwa. Kwa hiyo mbinguni wanayachukulia maombi kama sadaka. Ndio maana ukijizoeza, ndio maana hakuna madhabahu isiyo na maombi, iwe ya Mungu au ya Shetani. Narudia tena, hakuna madhabahu isiyo na maombi. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26 hadi 31 pale. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 26 hadi 31. Kuna habari za manabii wa bahari. Nilishangaa sana nilipoisoma hii habari kwa utulivu, nikaacha kusikiliza tu wimbo. Unajua kusikiliza nyimbo unamisi uhalisia wa neno. Ukisoma mwenyewe unagundua tofauti. Maandiko yanasema manabii wa bahari walipokuja walichukua ng'ombe wao yule, walikubaliana ng'ombe mmoja mmoja, Elia mmoja na wao mmoja. Wakamtengeneza wakamweka juu ya madhabahu. Alafu wakaliitia jina la bahari. Nipe mstari wa 26. Wakaliitia jina la bahari tangu asubuhi mpaka adhuhuri. Na kwa mjibu wa Kiswahili asubuhi inaanza saa 12 kamili na adhuhuri ni mpaka saa 9 dakika 59 adhuhuri inaisha. Saa 10 kamili ni jioni. Kwa walianza kuomba na kuliitia jina la bahari saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 9 dakika 59 mchana. Masaa mangapi hayo baba? Kama unajua kuhesabu. Masaa 10 kasoro. Watu wanaliitia jina la Mungu hewa. Mungu asiyekuwa Jehova. Na nikuulize swali, unaweza ukaniambia utapata stamina ya kuomba masaa 9 wakati huna mazoezi ya kuomba kabla? Maana yake hawa jamaa ni kawaida yao kunyosha msuli wa maombi warau masaa 9. Na hao wakati huo sio manabii wa Mungu, ni manabii wa bahari. Mtumishi wa Mungu anapaswa aombe kiasi gani ikiwa mtumishi wa bahari anaomba masaa 9? Mwimbaji anayetaka akiimba pepo aripuke, wenye dhambi walie machozi na ugaragara mbele za Bwana, anapaswa aombe masaa mangapi ikiwa nabii wa bahari anaomba masaa 9? Asikiaye nafahamu. Tumeua maombi. Tuna popcorn prayers. Unajua popcorn prayers? Paka pa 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 tayari. Popcorn hazishibishi. Unahitaji kusonga ugali. Kwenye Matendo ya Mitume 12 wanasema and prayer was made. Yaani wakati Petro alipokamatwa kuanzia mstari wa 3, kanisa likaomba kwa bidii. Ile mstari wa 3 maandiko yanaposema kanisa likaomba kwa bidii, Kiingereza inasema and prayer was made. Yaani maana yake kuna mtu alimanufacture maombi. Kuna watu walikuwa wana manufacture, wana make prayer. Hey, kuna kuomba na kuna kutengeneza maombi. Ah! Kanisa litakalo mtikisa shetani ile ambalo unaomba mpaka unatengeneza maombi. Woo! Unaanza kidogo na prayer point 3 ulizokuwa nazo, mengine yanaumbika, ukija kushtuka ni masaa 7. Hey, ukitoka hapo ukasema hakuna atakayeuza kabla yangu, unauza kabla yao. Ukisema kanisa hili linakuwa, hakuna mgeni atakayekuja na akaondoka, hakuna anayekuja akaondoka. Hata kama alikuja kumfurahisha rafiki yake, anasema atatafuta hata sababu, nimeipenda kwaya nakaa. Wala sio kwaya, ni uwepo.
Kuna mtu ananielewa? And prayer was made. Mtumishi wa Mungu George Mkabwa wa JRC Mwanza anasema maombi yakasokotwa. Ni Mkenya anasema maombi yakasokotwa. Yakasokotwa. Unaweza ukasokota maombi. Nipe Zaburi 5:3. Angalia shujaa anaitwa Daudi, mashine ya maombi. Nyie mnafahamu Daudi wa vita, kuna Daudi wa maombi. Zaburi 5:3. Anasema asubuhi nitakutafuta. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Yaani Daudi alikuwa haombi maombi, anaomba maombi yaliyopangwa. Wewe una maombi yaliyopangwa au kinachokuja kichwani ndio chenyewe? Do you have strategic prayers? Maombi ya mkakati ya kuchukua mtaa, maombi ya mkakati ya kuichukua msakuzi, au unaomba tu kwa sababu una mdomo? Mungu, unapaswa kuwa na maombi ya mkakati, yani maombi yaliyopangiliwa. Wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, Mungu alituambia tufunge siku 64. Siku 64 kila siku inawakilisha mwaka mmoja wa tangu tupate uhuru. Siku ya 64 ndio mwaka 2025. Tunabadilisha kila kilichoifanya nchi hii ikawa ilipo. Na wakati maombi asipobadilisha nchi, warau yatabadilisha hadhi yangu na uzito wangu rohoni. Warau nikishindwa kubadilisha nchi baada ya hizo siku 64, warau heshima yangu itajulikana kila mahali. Sitakosa kila kitu. Unapaswa kuomba kama mtu mwenye akili. Biblia inasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Mwangalie jirani yako, mwambie zimo zimeondoka.